Wewe kama mke ukimkuta mumeo umemfumania red handed, utafanya nini katika hicho kipengele? Kwanza nataka ufahamu, mimi pia nafahamu hakuna kitu kibaya kama mtu ambaye umemtegemea, mtu ambaye wamuona kama ni mwenzio, ukamkuta na kusaliti. Hakuna maumivu mabaya kama haya. Hata watu wa kamera hapa wenyewe wote wanasikitika kwamba la, usaliti unauma sana. Na ni ngumu sana kwa mwanamke mstaarabu akaamua kusamehe, au mwanaume mstaarabu akaamua kusamehe mke aliyomfumania. Sasa wewe ikiwa ukamfumania mumeo, kwanza unatakiwa ujue mbali ya kuwa mke, lakini wewe ndio msingi wa nyumba. Na kama leo ukaamua kuchukua hatua kubwa, ujue nyumba yenyewe pia itafanya nini? Itaanguka. Kwa sababu tukae tukijua sisi ndo walezi wa familia na sisi ndo wenye nyumba. Hata kama mume ndo kaijenga, lakini wewe hasa ndo unamiliki ile nyumba. Kwamba ile nyumba kama wewe haupo, hakutokuwa na nyumba. Kama mke hayupo, hata jiko halitawashwa, hata vyombo havitaoshwa, hata watoto hawataenda skuli. Sasa wewe utakapofumania mume, ni ngumu sana wewe kuwa uko sawa. Lakini pia kama ambavyo Mwenyezi Mungu anajua kwamba sisi tuna roho pana, tuna nguvu nyingi, tunaweza mpaka tukazaa watoto, tunahimili ada ya kila mwezi. Pia anajua kwamba maumivu hayo pia tutayamudu. Lakini kama Mwenyezi Mungu alivyotumia busara kwamba amewaruhusu waume zetu waoe mpaka wanawake wanne, anajua sisi tunaweza kubeba mzigo mkubwa. Kwa hiyo utakapofumania mume wako, la kwanza wewe kama mwanamke, kwanza usiwaze kuhusu kwenda nyumbani au kuvunja ndoa. Yaani kuvunja ndoa, kwenda nyumbani, iwe ni jambo ambalo wewe utalifikiria mwishoni kabisa. Lakini mwanzoni fikiria kwamba mume wangu ni kichaa. Mume wangu hakupata malezi mazuri ya mama yake, ndio maana anakimbizana na wanawake. Kwa hiyo hili swala la mume wangu kunisaliti ni swala la kisaikolojia. Ana mommy issues. Sawa? Sasa kama ana mommy issues, sio kosa langu yeye kukosa malezi ya mama yake vizuri mpaka amefikia hatua ya usaliti. Na mimi sio kosa langu huyu mume wangu kwenda kwenye usaliti. Kama namtii, kama sipigi kelele, kama nampikia vizuri, kama yeye nyumba hii anaishi kama mfalme, matatizo yake ninayo, namsaidia majukumu, mwanaume huyu ameamua kunisaliti, sio kosa langu. Huyu mume yeye mwenyewe ana maradhi, ni mgonjwa. Kwa basi mbali na maradhi yake, mimi nimemwacha na maradhi yake, yakae hivyo hivyo na maradhi yake. Kwa mimi sitoingia katika jukumu la kusema kwamba niwe na hasira, niwe na uchungu kwa ajili ya maradhi yake. Kwa vyovyote iwavyo, mimi kwanza nijiondoe katika lawama kwa nini mume wangu amenisaliti. Cha kwanza hicho. Cha pili, ujue kwamba wewe ni mwanamke na nyumba ni ya kwako na familia ni ya kwako, na huyu ambaye ni kichaa huwezi kumwachia watoto wako wakulelee kwa sababu tayari ni kichaa. Kwa wewe tafute suluhisho zako zingine, lakini kichaa huyu huwezi kumwachia mji, huwezi kumwachia nyumba. Mwanzo ni mgonjwa, psychologically hayuko sawa. Kwa hata ukimhukumu hataona maumivu ya hukumu yako, kwa sababu kwanza hata hayupo sawa. Lakini jambo lingine kubwa ni kwamba kuna adhabu za kumpa mume akiwa amefanya kama haya, mambo kama haya. Na katika adhabu kama hizi, kusema haipo, kuongea haipo, kwenda kutukana haipo, kupiga simu katika kazi zake umharibie, adhabu hiyo pia haipo. Labda kwenda kwa imamu wa msikiti, kenda ukamwambia bwana, ama washenga au mashahidi wa ndoa yenu kwamba bwana, mimi fulani amenifanyia haya na haya, naombeni mumuite museme naye. Lakini pia kwenda kwenu unatakiwa uepuke sana kwenda kumwambia au kuambia jamaa zako kwa mambo sababu mbili. Kumfumania jambo moja, lakini inaweza ikaja shifa ya Mwenyezi Mungu ukawa umemsamehe. Je, jamaa zako watakuwa nao wamemsamehe? Na je, ukienda kusema kwa mamako akimchukia huyu mume, kwa haya aliyokufanyia. Una uhakika wewe utaweza kuishi na huyu mume kwa amani baada ya ile chuki ya mama yako au chuki ya jamaa zako? Kwa hiyo ni bora ukaficha siri kwanza, mambo haya ukazungumza na watu wengine. Lakini pia kwenda kwao kusema pia ni kwenda tu kusumbua watu, na si ajabu labda bahati mbaya jamaa zake wakawa wanalijua hili jambo. Kwa hiyo ukajikuta kwenda pale ni kwenda kujichoresha. Lakini kuna maimamu, kuna viongozi wa dini ambao unaweza ukawaambia, ama mshenga wako unaweza ukamwambia. Mshenga si katika ndugu wala si katika jamaa zako. Sasa huyu unaweza ukasema naye. Lakini pia kuna watu wana saikolojia, unaweza ukawaona, ukaongea nao ili likutoke katika nafsi yako kwamba uanze kujisikia vizuri, kwamba angalau una sehemu umesema. Lakini jambo lingine ambalo ni wazi kulifanya wewe kama mwanamke kipindi hiki utakachomfumania huyu bwana, hakikisha huyu bwana unampa adhabu za kumuumiza, sio adhabu za kumkera. Yani kama ile labda unamfokea, unamtukana, unamweka kikao, unamtumia vitisho au vijembe. Kama tulivyoongea mwanzo katika mada zetu zilizopita kwamba wanaume wengi wako jeshini kwa sababu vile wao ndo vitu wanavyovipenda. Wanapenda mchaka mchaka, wanapenda yani vitu ambavyo vinaendana na maumivu ya mwili, yani physically wao ndo wanapenda vitu vya physically. Wewe unapomuhangaisha na kutaka wewe humtaki, anataka ufanye kitu fulani wewe hutaki, humhangaikie, ndo hakuhangaikie, yeye ndo anapata starehe kuliko wewe kumfatafata nyuma, wewe kumhangaisha hangaisha, mara kila saa unampigia simu, ukimkosa mara moja piga message call 17, message 7, zote wajieleza kiasi gani unampenda, kiasi gani anakuumiza, vitu kama hivyo wanaume wala haviwavitilii maanani. Wewe unatakiwa utengeneze action zako 2 au 3, yani ajue kwamba yani huyu mwanamke nitafanya yote, lakini huyu mwanamke huyu ni kichaa. Sasa kuna njia mbalimbali ambazo unaweza ukaifanya. Ya kwanza ni kuonyesha msimamo kwamba wewe huwezi kukubali tabia kama hiyo. Kama kulikuwa kuna baadhi ya vitu unamfanyia, unaweza ukaacha kumfanyia. Alikuwa akija nyumbani, si ashajua kama wewe amekukosea. Unakaa naye unamwambia, Bwana Abdurrahmani, mimi wewe umenikosea sana, na wewe kwa kukukuta katika mazingira kama haya umeniumiza sana, na mimi niliapa sihitaji mwanaume wa aina yako, ila leo umeniweka kwenye mtihani, na mimi ninaangalia jinsi gani nitaukabili huu mtihani. Kwa kipindi hiki mpaka pale mimi nitakapokuwa sawa, naomba uniondoe katika majukumu ya uke wako, yaani ya mke wako. Mimi sio mdoa wako kwa sasa, naomba unipe nafasi kwanza nijitathmini kwamba mimi naweza kuendelea na mwanaume kama wewe. Hapo utakuwa umetuma ujumbe. Kwa hata akija akikuta chai wewe hujapika au umepika umemtengea umeondoka, atajua kwamba mke wangu yuko kwenye mahali pa kujitathmini. Lakini pia unaweza ukachukua hatua nyingine ya kuamua kuwa mkimya. Ushampa sababu kwa nini umeamua kuwa mkimya. Usiongee jambo lolote huku wewe unavuta subra, kwa sababu unaweza Mwenyezi Mungu akakupa taufiki ukajikuta umemsamehe. Sasa utakapoacha kuwa mkimya, yani ukavuta subra na kuamua kuwa kimya, utajikuta unafanya maamuzi fulani, mwisho wa siku ukayajutia maamuzi yako. Lakini utakapoamua kuchukua ukimya, utapata wakati wa wewe kufanya maamuzi sahihi bila kutumia hisia, bila kutumia hasira. Sasa kipindi cha ukimya pia kitakusaidia wewe kuona kwamba huyu bwana amejirekebisha, anajutia alichokifanya kwako au ni yale yale. Lakini pia kitu kingine ni kuambia mwanzo kwamba hawa wanaume wao hawaendi na maneno, wao wanaenda na consequences, ni kama matokeo walichokifanya. Kama yeye akiona kwamba baada ya kosa lake familia yake itaanguka, mke hauwi mke tena, umebadilika sasa hivi, huhitaji story naye, ghafla umekaa kimya, humpigii isipokuwa iwe muhimu, na humpigii naye, unamwandikia tu message, njoo na mkate, atasema huyu siku hizi. Samahani, natoa mbinu zetu, lakini hii ni kwa ajili ya kuwafundisha watu wengine ambao wanatumia hisia katika maamuzi kama haya. Wewe umekata mawasiliano naye, humpigii isipokuwa kupigie, au kama unahitaji sana uongee naye unamtumia tu message. Amezoea, unamliwaza, unamdekeza, wewe umekata, humdekezi tena. Anataka mwende kwa mamake, we huendi. Mimi najisikia vibaya, siwezi kwenda. Nataka usafiri naye, Mimi sitaki usafiri, niko vibaya, sijisikii vizuri, au nimekuomba muda nitafakari, naomba uniache. Na kuhitaji kama mke wangu, hapana, naomba muda nitafakari, naomba uniache. Kwa atakapoona familia yake inaelekea kuanguka na maisha yake anaenda kuingia doa, hapa ndo unaweza ukamlazimisha akabadilika, kwa sababu anajua madhila atakayoyapata baada ya familia yake kuanguka. Lakini wewe utakapoongea, yeye ataona tu ni kawaida. Wanawake husema sana, hata huyu naye anasema tu, atanyamaza tu. Wewe umemfumania mume lakini hutaki kufata sheria, umemfumania mume, wewe ndo unalia, wewe ndo unaomba msamaha, wewe ndo unampikia chakula kizuri aje uongee naye kuhusu usaliti wake. Sasa huyu lini atakuchukulia wewe maanani? Umemfumania zaidi ya mara 20, lakini zote wewe ndo unaomba msamaha, na yeye tu umemfumania wewe, eti yeye ndo ana nguvu hadi za kukununia. Sasa eti ndo ana hasira, kwa nini umenifumania? Umezidi kunifatafata mpaka ukanifumania. Sipendi mimi tabia zako hizi. Wewe ndo unaomba msamaha. Sore mume wangu, mimi ni umbea wangu tu, ningekuwa nimekaa wala nisingekufumania. Sasa wewe unahisi utachukuliwa maanani kwa hali hiyo? Huwezi hata kumtingisha kidogo. Yeye anajua kwamba huyu Latifa yoyote iwavyo, hata akinikuta hapa niko hadharani hawezi kunifanya kitu. Kwanza kwao wana njaa sana huyu, ataenda wapi? Lakini pia wewe mwenyewe hutaki kujishughulisha, hutaki hata kufanya biashara, hutaki kukaa na wenzako ukajua wanafanya nini katika biashara. Wewe unamtegemea mume mpaka chumvi. Sasa yeye anajua hata akikupitisha kwenye madhila gani, wewe huwezi kusimama ukaondoka. Sasa wewe mwenyewe hujajiwezesha kiasi kwamba mtu hana sababu ya kukuheshimu. Lakini anajua kwamba mke wangu huyu ni pila ya hii familia. Nikimkosea huyu mke, hata hii nyumba yenyewe pia itabomoka. Kwa hiyo yeye anajua kwamba wewe ukimtikisa kweli atatikisika. Lakini wewe ajua kwamba wewe huna mchango wote katika maisha yake. Hata ikibidi hapo ndani pia atakuletea hapo hapo ndani, kwa sababu anajua wewe hauna thamani. Kama sisi juzi tulikuwa tuko kwenye mazingira ya social media, tukaona kwamba mke amebaki nyumbani na watoto, lakini ule mtoto kapoteza baskeli. Mume alivyorudi jioni akaambiwa baskeli imepotea, akasema wewe ulikuwa unafanya kazi gani? Kutu hapa ndani umekaa unakodisha CD. Kanitafutie baskeli ya mwanangu. Haya sasa jamani, kuliko kuepuka hizi dharau ndogo ndogo za kutafutishwa baskeli usiku, bora tujishughulishe chochote, tufanye shughuli yoyote. Watu wengine wana hadi waume wanawapa mitaji wafanye biashara, wanasema mimi sijatoka kwetu nije hapa nifanye kazi kama punda. Sawa, lakini pale pale nyumbani kwako una shelf moja huitumii, siongee na wenzako kutumia hata lotion, unaposti status unaziuza pale pale nyumbani kwako. Kwa vitu vidogo vidogo kama hivi ndio vitakutengenezea wewe uwe na heshima. Lakini pia uweze siku kama unataka kumpa adhabu mume, unampa adhabu. Lakini adhabu nyingine ni kwenda kwenye tabia zake. Amezoea unakula naye, lakini ghafla unakata huli naye. Unapasha chakula kinakaa vizuri moto, akija anakula peke yake. Hali tena na familia, anaona umemtenga pale ndani. Lakini pia wakati mwingine umezoea hulali mpaka arudi, ghafla toka amekukosea we unalala, arudi haya, asiporudi haya. Atakapoona yale mabadiliko anashangaa kwamba da, huyu mwanamke mimi nilikuwa nikiumwa tu kidole anapanda gari anakuja. Leo mpaka nimeanguka na pikipiki hata kunifata hanifati. Kweli mimi nimeharibu kwa yule mwanamke. Kwa kama ni mtu mwenye akili atashtuka, atasema do, I say mi familia yangu inaenda kuharibika. Either mimi ni step up ama familia yangu mimi ni ikose. Sasa wewe mwenyewe ndo unatakiwa uangalie kwamba huyu mwanaume udhaifu wake uko sehemu gani, na wewe atakapokukosea unamshika katika ule udhaifu wake na ndo unaitumia kama adhabu yake kwako. Lakini ukisema ukae chini uongee, utaongea na kisha utaita mpaka makadhi nao wataongea, lakini akitoka pale atajitahidi abadilishe njia ambayo huwezi kumkamata. Sasa ndio kama hivyo hivyo wanafunzi wanaibia kwenye mtihani, nyie mnaweka wasimamizi watatu, lakini kuna saa wanafika wasimamizi wakiwa watatu, wao wana mbinu zao, wanaandika kwenye mashati yao ya shule. Sasa wewe utazuia nini mwanafunzi asiibie? Lakini atakapoibia akakamatwa mmoja, ukampa adhabu kubwa, anajua tu moja kwa moja kwamba hapa shule hii ukiibia utapata hasara, utafutiwa matokeo au utarudia darasa. Sasa ndio hivyo hivyo wanaume nao wanatakiwa uende nao. Mimi nakupa tu mfano, wewe angalia maisha ya jeshini yalivyo. Wanapewa mazoezi makali kisha wanapewa maelekezo. Ndio wewe unavyotakiwa kuishi na mume.
Unampa adhabu kali, kisha unampa maelekezo. Wewe unataka kuishi na mimi, utafuata utaratibu huu. Huwezi basi, sikulazimishi. Unaweza, twende kazi. Na kama amekosea unamwajibisha kwa kukosea kwake, lakini katika wajibishaji huu kuondoka nyumbani hakupo. Yaani uondoe kwamba mimi nitaiacha nyumba yangu kwa sababu nimesalitiwa. Ni kama mvua, kila mahali inanyesha. Na sona hili ana lile. Kama wako anachiti, anachiti kurasini, mwingine anachiti hapa hapa sebuleni kwako. Kwa ni wewe kuangalia kwamba hapa nitamshika wapi huyu bwana ambapo hawezi kurudi nyuma akarudia tena, au hata kama atarudia, atarudia akiwa na heshima na mimi, hawezi kurudia akiwa mtupu mtupu. Lakini pia unapotingisha mwanaume hakikisha una hela ya chumvi, maana unamtingisha lakini chumvi imeisha, inabidi ucheke ili upewe chumvi. Kwa hiyo jitahidi wewe mwenyewe pia ujiwezeshe kiuchumi kiasi kwamba wiki hiyo hata kama kweli umeamua kukaa kimya, unaweza kununua chumvi mwenyewe. Lakini pia niwakumbushe wenzangu, kuna kununa na kuna kukaa kimya. Kukaa kimya ni ile ushafanya majukumu yako, hukunji sura, humjibu vibaya, wewe umekaa kimya. Umezoeleka ni mtu wa story, sasa hivi hupigi story sana. Umezoeleka wewe ni mtu wa kumuuliza habari yako, sasa hivi huulizi. Lakini kununa ni ile unanuna, akikuangalia unampandisha, unamshusha, akikusemesha unamsonya. Hiyo haitakiwi wala haitosaidia katika kipindi hichi. Na kumbuka, hununi bila kutoa taarifa. Unatakiwa ufanye juu chini, utoe taarifa, mtu afahamu kwa nini ghafla umeanza kukaa kimya. Kwa nini ghafla majukumu yako unayafanya kwa vipengele, huyafanyi yote. Kwa lazima utoe taarifa kwa nini wewe umeamua kubadilika tabia. So kwa sababu umemfumania, ukija nyumbani ghafla unaanza kuapply ukimya au unapunguza jitihada za uke. Unatoa taarifa na unaendelea kupunguza jitihada zako. Ndio hiyo nakwambia, unampa mazoezi makali na kisha unapewa toa maelekezo. Ndio hivi inavyotakiwa kuwa. Lakini pia katika yote unapofanya maamuzi kama haya, zingatia watoto. Kwamba yote uyafanyayo na mume wako, watoto wako wasihisi lolote kwamba hawa jamaa sasa hivi network hazipandi. Ufanye juu chini, watoto wasione tofauti yoyote kati yako wewe na mume wako mpaka kile kipindi ambacho wewe bado umechukua ili ufanye maamuzi sahihi. Na umuhusie mume wako kwamba katika kipindi hichi naomba lolote linalotokea kati yetu watoto lisiwahusu au watoto lisiwaathiri.
Madam, ila kuna wanaume ambao ni pasua kichwa, wao hata wafanye nini hawabadiliki, au tunawafanyaje?
Haya, katika hawa ambao wao wenyewe ni pasua kichwa, wanasemekana kwamba hawasikii la mnadi swala labda la mwazini pia hawasikii. Hawa ni kama wale ambao wametabiriwa katika Kurani kwamba nafsi zao zimegongwa mihuri, kwamba wao hata wasikie kutoka wapi kuhusu swala, kuhusu kuwa wema hawasikii. Lakini tuende kwenye historia kwenye Kurani kwamba watu ambao walishupaza kichwa mwisho wa siku Mwenyezi Mungu aliwapa adhabu gani? Wengine waliharibiwa miji yao, wengine mfano Firauni alizamishwa katika maji. Kwa wewe unachukua, kama umechukua hatua ndogo na mtu habadiliki, inabidi umechukua hatua kubwa. Hatua kubwa hapa inaweza ukaomba nafasi kwamba okay, tunaomba utupishe sisi na watoto mpaka tutakapokuwa sawa, tutakwambia urudi nyumbani. Lakini pia unaweza ukamwambia akuachie mji, kwa sababu yeye ndo ameleta mtu watatu katika mji wenu. Niachie mimi mji mpaka pale nitakapokuwa sawa. Au tena kuzungumza na mshenga, ampe wakati, amwambie akupe wewe wakati wa kutathmini. Na labda unaweza ukaenda kutafuta msaada wa kisaikolojia. Wewe mwenyewe wafanya booking appointment labda na therapist, waenda naye, jamani, nimekuja na mume wangu huyu, lakini shida yake kubwa ni kadha wa kadha, naombeni mseme naye. Lakini pia wamjua imamu wake katika msikiti ambaye anaswali, nenda kamwambie huyu imamu akae naye, au awaite wote katika mazungumzo, kwamba asikie sasa kutoka kwenye mrengo wa kidini kwamba masuala haya yanasemekana vipi. Lakini pia kubwa kabisa, unaweza ukaomba talaka. Lakini talaka unayoomba, huombi talaka kana kwamba utaka kuondoka nyumbani. Unaambia bwana mimi naomba unipumzishe kwa sababu inaonekana sina nguvu za kuwa mke wako. Wewe umeamua uoe, tuseme huu umma mzima. Sasa wewe hebu ili uoe kwa amani, hebu nipumzishe. Kwa staili kama hiyo, husemi talaka. Unaomba mapumziko. Sasa yeye mwenyewe atajua kupumzishe kwa kukuacha au akupumzike kivipi, kwa sababu vyovyote wafanyavyo, lakini wanaofia sana familia zikiharibika, na wanaofia sana mwanamke wake akimkosa mkewe.
Sasa kama ukifikia hatua hiyo na bado haogopi, sasa hapo inabidi tena sasa uende kwa wazee wake, kaongee na mama yake na uwape masharti yao kwamba nataka huyu, kama kweli anataka mimi nimkubali, anatakiwa anipe wakati nimtafakari, na ili arudi, nataka unaandika pale mahitaji yako unayoyataka. Lakini katika yale mahitaji ambayo wewe unayataka, lazima uhakikishe kwamba mahitaji haya hayakiuki katika mustakabali wa dini na hayamuingizi mume wako katika hali ambayo atadhalilika. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuhusia, hata kama mtu ametufanyia ubaya, lazima tumpe adhabu katika njia ambayo bado tunamheshimu. Kwa hata kama mtu amekukosea, lazima umtriti katika njia ambayo bado atabaki kuwa mwanadamu na bado heshima yake itabaki.